Bwana, mambo vipi? Ni Jamvi la Habari, mimi ni Bing J, nyuma ya kamera yuko Simba Morogoro. Leo niko Ilala na nimekutana na msanii ambaye kidogo anakimbiza kwenye mitandao ya kijamii TikTok huko, sound zake sio poa. Nimekuja kuongea naye kuhusiana na muziki wake kwa sababu ndo kwanza anaanza na kuna mengi ambayo utapata kuyafahamu. Trevor, mambo vipi?
Safi.
Kwa ambaye hakufahamu, wewe ni nani na unafanya nini katika burudani?
Naitwa Trevano all the way from Edia Records. Mi ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Yeah.
Trevano ni nickname. Ulipewa au ulikaa mwenyewe ukasema nikienda na hili itakuwa unyama?
Hili jina nilipewa, mwanzo nilikuwa naitwa Gifted Boy, lakini uongozi wangu ulikaa chini ukafikiria ukaona sio jina ambalo limekaa kibiashara zaidi, so tumebadilisha kwa sababu ya biashara mpaka kwenye Trevano.
Harakati za muziki umezianza mwaka gani?
Harakati zangu za mziki nilizianza 2021, kitu kama hicho.
Na mpaka sasa hivi hii Edia Records ndio uongozi wako wa kwanza au umeshapita kwenye management tofauti tofauti?
Hawa ni watu wangu wa kwanza.
Kama utakuwa unakumbuka mpaka sasa hivi una ngoma ngapi ambazo ziko katika platform?
Kwa sasa hivi na nyimbo moja tu. Yeah, inaitwa Nitalia.
Jina? Ndio ambao watu wanakutana nao huko TikTok.
Yeah.
Nimeona ina 30,000 na kitu.
Yeah, sure. Kitu kizuri, unajua mashabiki wanapenda kitu kizuri eh. That's why tuko hapa kwa ajili ya kuwaletea vitu vizuri zaidi, so
Okay, hongera sana.
nashukuru sana.
Kwenye bio yako nimepita nikaona moja ya wadhifu wako umeandika instrumentalist.
Yeah.
Kwa hiyo Trevano nataka nipate package yake.
Yeah. Trevano kwanza ukianzia kwenye jina Trevano mpaka kuunganishwa, yani ni sio nikwambieje, lakini Trevano limetokana na nguvu mbili za music, yani nikimaanisha kwamba Trevano ni ala mbili za music. Lakini kwa nini Trevano? Hii lugha ina story kidogo. Yeah, ina story kidogo kama
Okay, lakini combination ya majina mawili.
ya combination ya majina mawili Trevano, vitu viwili ambavyo vinaunganisha mziki mkubwa.
Okay, kwa unaweza ukapiga ala ngapi za muziki katika vyombo vya muziki?
Kwenye vyombo vya mziki naweza nikapiga gitaa, lakini pia na idea na piano ya sure, ila nimebase sana kwenye kuimba.
Okay, natamani kujua transformation kwa sababu niliona ulikuwa ulianza na rap na sasa hivi unaimba R&B.
Yeah, sure.
Transformation hapo ilikuwaje? Rap hailipi au vipi?
Siwezi kusema hailipi isipokuwa rap kwa kizazi chetu hichi cha sasa hivi nafikiri sio mziki ambao watu wamebase sana kusikiliza. Ya watu wengi sana, unajua sisi wasanii wadogo inakuwa ni ngumu sana kubadilisha mziki, unajua, ambapo tunaona wasanii wakubwa waliofanikiwa au walioendelea wanafanya mziki fulani, ko lazima tutembee na nyayo zao zile zile ambazo wao wanatembea, unajua. Hauwezi kuja tu ukaja na mziki mwingine, yani mziki unahitaji utaratibu ili kuweza kubadilisha, sio ghafla tu.
Kwa mtu ambaye ameanzia rap mpaka sasa hivi ni mkubwa na rap hajawahi kubadilisha, yeye unamsemeaje?
Namsemea vizuri.
Kama ulibadilisha gia katikati.
Mimi kiukweli kwa upande wangu mimi niliona sikuona maslahi ya hip hop kwa upande wangu mimi. Nikaona ni switch, na kama unavyoona nimeswitch. Wimbo wangu wa kwanza unafanya vizuri katika platform na nini. Yeah, kitu kikubwa.
Natamani kufahamu umejipangaje kwa sababu sasa hivi ushindani mkubwa sana hasa kwenye Bongo Flava.
Yeah, sure, kweli unachokizungumza, ushindani ni mkubwa, lakini mi niwaambie tu wakae tayari kiukweli, kwa sababu tuna package ya kutosha, tumejipanga na niko na uongozi ambao uko serious, so tutafika mbali.
Kipindi unafikiria kwamba sasa hivi natamani kuswitch kwenda kwenye R&B, ulikuwa ni nani unamwangalia msanii mkubwa ambaye ulisema alikuwa ni kama inspiration yako
Yani inspiration kwenye hip hop au
kwenye R&B? Kipindi unataka kuswitch, unatoka rap unakuja R&B.
of course mi msanii alinishawishi kuimba, msanii ambaye ana mafanikio ni Diamond Platnumz, ndo amenishawishi of course, mpaka mimi kuswitch nikaona kabisa kwamba, kwa sababu hata mwenyewe ukiniangalia jinsi nilivyovaa, jinsi ninavyoonekana, yes, watu wabaya.
Naona yeye unaondoka mwanangu.
Yeah, watu wabaya. So Diamond Platnumz alinishawishi mimi, yaani yeye ndo msanii ambaye mimi namwangalia sana. Yeah, sure.
Ngoma yake ipi ambayo unaikubali?
Ngoma ambayo naikubali nikisema moja nitakuwa kama napenda nyimbo zake nyingi sana. Yes, lakini Baila, Baila. Baila.
Unaweza ukapita nayo kidogo.
Yes, of course. Nasema Baila baila baila. Baila baila baila. Baila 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 mama.
Wataniambia wanakupa asilimia ngapi ya inspiration ya Diamond Platnumz. Meneja D White niliona ameonyesha kukukubali, ilikuwa jana nafikiri. Ulipoona ulijisikiaje?
Kiukweli nilifurahi sana, nilifurahi sana. Nakumbuka nilikuwa na meneja wangu Simba wa Morogoro. Yes, yeye pia tulikuwa pamoja wakati tunaangalia. So ni kitu kikubwa, ni meneja mkubwa, ni mtu mkubwa. Mpaka yeye anafikia hatua ya kusema kitu kizuri, basi mimi naamini tutafika mbali. Lakini pia nashukuru sana kutoka kwake.
Msanii gani ambaye ni mkubwa unatamani kufanya naye kazi?
Kwa hapa Bongo, Diamond Platnumz.
Mwingine? Sababu wewe ndio unayemkubali inspiration. Mwingine?
Lakini pia Harmonize, lakini pia Alikiba, wasanii wengi tunatamani
Okay, naomba unipatie big 3, top 3 ya A-list ambayo tunao hapa Tanzania.
ya wasanii na wakubali, wa kike wa kiume.
Wa kike.
Wa kike msanii nayemkubali wa kwanza Nandy, lakini pia Zuchu namkubali. Yeah, of course. Msanii wa tatu.
Okay, Trevor, hivi unahisi tukirudi kwenye zama za zamani ambako kulikuwa kuna teknolojia, platform, simu, unadhani unaweza ukasustain kwenye muziki kwa muda gani?
Yeah.
Kwa kiasi gani?
Yaani nikirudi zamani.
Tukirudi sasa tuseme sasa hivi hakuna simu, hakuna platform na nini, unaweza ukasustain kwenye muziki kwa kipaji ambacho umejaliwa?
Yes, of course naweza kwa sababu na uwezo naweza nikaimba hata hapa na nikasepa na kijiji. Yaani naweza nikasimama hapa katikati ya barabara nikaimba na bado nikasepa na kijiji pasina kujitangaza kwenye mtandao kwa sababu najua na kitu.
Wewe nataka kufahamu, ikitokea Marioo kaweka milioni 10, Alikiba kaweka milioni 15, Diamond kaweka milioni 5, anataka collab, utaenda na nani?
Hilo swali siwezi kulijibu peke yangu kiukweli kwa sababu na watu wako nyuma yangu wananisimamia. So watu watakaa, watabageni, wataangalia namna gani.
Suppose hauna head ya records, uko peke yako.
Yes, of course.
Mfano uko peke yako, hauna management, ungechagua nani hapo?
Kwa mfano niko peke yangu, ningeangalia zaidi maslahi kiukweli.
Diamond milioni 5, Alikiba milioni 15, Marioo milioni 10.
Milioni 10?
Kwa Diamond unampiga chini.
Of course, pesa.
Trevano,
Trevano, yeah, it's your boy. From Adia Records.
okay, shout out. Nakupataje kwenye platform na mitandao ya kijamii?
Nakwenda kama Trevano, search kwenye mtandao wote, platform zote, natumia jina la Trevano. Yes.
Ukifuatilia Jamvi la Habari, mimi siwezi kukuacha bila challenge hata moja mwanangu, au sio?
Yes.
Naomba uniambie followers wako namba kamili kwenye TikTok au Instagram. Chagua mtandao wote.
Instagram 10K, 10K
Wangapi? Usiniambie tena 10,000 na ngapi? Kuna point.
point mbili.
Tutaangalia kama umepatia au umekosea. Mimi ni Bing J, nyuma ya kamera iko Simba Morogoro, Jamvi la Habari.
Ukitaka vya kuchezea, sema nitakuletea, hisia zangu kizichezea, hapo tanikosea. Hisani ya penzi langu pokea, kwa kunipenda mpaka unanipendelea, nakupenda mpaka nakupendelea, na ndo maana nimekuzoea. Ah, basi baby nikisi tena, kumbe kuna watu wanaumia, kumbe kuna watu wanaumia. Everybody, it's your boy Trevano all the way from Adia Records. Bwana, napatikana katika platform zote. Search Trevano. Yeah.